Kipapa iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mbinga katika mkoa wa Ruvuma ilipokea kiasi cha shilingi milioni 55,824,000 mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 2022 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya awali. Mradi huu umefadhiliwa na GPE Rhiners. Mradi huu ulianza rasmi kutekelezwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 2022 na kumalizika tarehe 25 mwezi wa 11 2022. Shughuli zote zimekamilika kwa wakati na mradi mzima umegharimu shilingi milioni 57,924,000, ambapo kati ya fedha hizo serikali imetoa shilingi milioni 55,824,000 na nguvu za wananchi ni shilingi milioni 2,535,000. Taarifa hii imesomwa na mimi Mwalimu Saulo Pius Komba, mwalimu mkuu wa shule hii.
Majukumu yetu ni pamoja na kuisimamia serikali inavyofanya kazi yake. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inatoa fedha nyingi za kutekeleza miradi ya maendeleo. Nyinyi ni mashahidi. Leo hii mmetupa taarifa ya mradi huu ambao umegharimu milioni 55 na wananchi wamechangia milioni 2,500,000, si ndio? Lakini serikali imechangia milioni 55. Na ukiona thamani na gharama ya fedha vinaenda vizuri. Sasa serikali inapotoa fedha ni ile ni kodi yetu, inarejea kwa njia ya miradi. Kwa hiyo swala la kulipa kodi, asiwadanganyeni mtu kwamba ni adhabu. Swala la kulipa kodi ni la lazima kwa nchi maskini na hata nchi zilizoendelea. Kwa hiyo na sisi sehemu ndogo ya kodi ile tunaitoa leo inaonekana matokeo yake haya. Kila mmoja hapa Kipapa akiyaona haya majengo ya madarasa mawili ya. Kwa hiyo mnaomba tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, tuunge mkono juhudi za serikali. Moja ya sisi wana CCM kuhakikisha miradi kama inavyojengwa na miradi mingine, tunakuwa karibu na ile miradi, lakini pia tunaitembelea na kukagua mwenendo na ubora wake. Kwa hiyo lazima tuwe wakali kwenye fedha ambazo anatoa rais, kwa fedha ambazo anatoa serikali. Lazima tuwe wakali viongozi wa chama. Zisichezewe. Zikishachezewa tutapata hasara. Hili jengo likichakachuliwa katika ujenzi wake, badala ya kuishi miaka 50 litaishi miaka 20. Sijui umenipata hapo?
Nimekupata.
Kwa hiyo inachotakiwa tujumuike sote, chama na serikali. Na sisi chama tuwe na macho zaidi ya kuangalia ubora wa majengo yetu. Lakini hapa niwahakikishie, sisi tumepita baadhi ya maeneo. Kwa kweli kamati yangu ya siasa huwa inachunguza maeneo mengi na vipengele vingi, iko makini. Lakini hapa wameniambia mwenyekiti, hapa wako vizuri sana. Lazima tufanye kazi kwa uzalendo. Unajua shida yetu sisi wa Tanzania, tunakosa uzalendo. Hiki kitu ni cha kwetu. Huyu mwalimu anasimamia kwa uaminifu mkubwa, mtendaji anasimamia kwa kesho na kesho atahama hapa, au sio? Hili jengo linabaki la wanakipapa, au sio?
Kweli.
Tunahitaji liishi zaidi. Sasa lazima tuuvae uzalendo. Tuuvae uzalendo alionao, aliouvaa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan ameuvaa uzalendo, na sisi tuvae uzalendo katika kusimamia miradi. Kwa hiyo natoa wito huo, natoa hamasa hiyo, na ninawapongeza sana Kipapa.